Bongo Trendy TV.
Tajiri wenyewe unamuita Nyampara wa Kariakoo, fanya fanyavyo Issa Kariakoo huwezi kumpangua kabisa bana.
Naam.
Kwanza hongereni, Wasafi Betting kila siku inazidi kukua.
Ya itakuwa na sisi kama wanafamilia tunafurahi sana. Moja ya airport ambayo iko kwenye maji. Ujue Qatar ndio airport iko kwenye maji. Kwa hiyo ukitaka kujua airport ya maji, basi beti kwa wakati, usafiri na Wasafi Beti, ukaone airport iko kwenye maji. Yaani mfano pale Kivukoni airport iwe pale kwenye maji. Juu ndio hapo Qatar. Ya, kwa hiyo bonge la idea ni mji ambao mzuri sana, mji msafi, ndege zake za Doha Qatar ni mpya. Ya mbichi sana. Kwa hiyo watu ambao watabahatika kwenda wataenjoy sana. Sana, ya. Mimi nimeenda hapo mara nyingi sana. Kwa hiyo napajua na nitafurahi sana nikiwepo tena. Ya.
Sawa. Mimi leo na maswali machache kwa sababu nafahamu uko Chicago pale kama brand ambassador umepigania kampuni inasogea, upo Rampart Electronics na makampuni baadhi ambao umekuwa ukiwa balozi wao. Bana, kuna hizi story ambazo tunazisikia Diamond na Mboso wamekopi nyimbo, inashushwa inarudishwa. Ni chuki za wabongo ama ni kweli au mliwasiliana nao wale jamaa?
Hapana, kuongeza vionjo vya nyimbo zingine sio mbaya, sio shida. Watu wote yale maneno ya wazee wetu, wakaimba wazee wetu, wakaimba wazee wetu, basi sio mbaya. Kwa hiyo na ngoma kali sana, nadhani umeisikia ngoma inavyoanza.
Hii imekuwa ni kama desturi, watu wanazania kwamba WCB mna tabia kukopi ngoma mara kwa mara hivi na hivi. Chuki za wasanii ama
Sio kweli, na tuna nyimbo nyingi sana, tunaimba nyimbo nyingi sana nzuri, kali na nzuri, na ambazo zina vibe, na kwa sababu WCB inaenda sana na za ndani kabisa ndio watu ambao wana mafanikio makubwa. Kwa hii no doubt. Kwa sisi kama Wasafi, sisi kama WCB, kutukanwa, kusemwa tushazoea. Kwa sababu naambiwa mti ni matunda ndio unapigwa mawe. Yeah.
labda mpaka sasa hivi kwa ukubwa ambao wa EP ya Mboso mpaka ilipofikia kwa makadirio mpunga ushaingia.
Ukizungumzia mpaka sasa hivi Diamond ni klabu bingwa, Mboso ni ligi kuu. Hao wengine waliotoa albamu ni ligi daraja la tatu. Wanahangaika, wanahaha. Kwa sababu ukiwa kama umetoa albamu afu unasema eti oh, mimi sina sijui sijaandaa sijui nini, wala ni maana huna hela. Huwezi ukaoa eti mimi naoa lakini bila shughuli, maana huna hela. Oh, mimi naachia albamu yangu sijui bila kuandaa su nini nini, huna hela. Huna hela. Huwezi.
Harmonize hana hela kufanya promo.
Umesikia mimi ninachokwambia bana? Sio nakwambia. Huwezi kufanya shughuli kama una hela. Sawa mwanangu? Kwa hiyo pia Mboso ni moto wa kuotea mbali. Kenya, Oman, Dubai, Qatar, kote huko hatari. Kote hatari, kote huko hatari, kote balaa. Kwa hiyo ndugu yangu bana, hakuna mtu ambaye hajui. Unamwamini na kumwona ndugu yako. Kumbe wewe
Unaona Onesmo pale alipiga mipande.
Hatari ndio bouncer wa kwanza anacheza na bosi wetu Tanzania. Kumbe kijiji. Sasa ndugu yangu ukiwa bouncer unaumia. Usiumie, hizi line tu. Yaani hizi ni line. Yaani unaosema kupata bahati yake ile, usiumie. Na kuna muda na unaosema afuko na bosi, ndio hivyo ndio maisha yalivyo. Bosi anamchenjia, anampokea, mwingine anafurahi, ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo ukiwa sehemu usijisahau.
Bana, ni mwana leo Juma kuna sema amecomment kwamba na wewe ulianzisha ile jambo kwamba mnataka kumchangia Anjella kutibiwa mguu. Inasemekana kwamba mguu umefikia sehemu mbaya.
Nani comment?
Juma Lokole kuna sema alicomment katika page ya Udaku. Ni kweli mguu wake umefikia pabaya na ule mchango wako kuchangisha watu kwamba msaidie Anjella umefikia wapi Issa?
Mi kiukweli nikihitajika nitafanya. Nitafanya na ikiwezekana bosi akinisikia, Simba Diamond amwangalie. India ni hapo tu. Issue ya dada yetu Anjella sio kubwa sana.
Kama ya Hawa alioza ndani. Diamond akamchukua, akapasuliwa kote pap, wakatoa maini yale, wakatia maini mapya. Issue ya Deto Anjella sio kubwa sana. Kwa hiyo Diamond, kwa heshima yako tutaongea naye na yeye anasikia. Kwa huruma yake tajiri hana baya, ni mtu ambaye anajua kusaidia watu. Amsaidie Deto Anjella, amsaidie sana. Lakini Anjella na yeye asisite kumtumia message Diamond na kumpigia simu. Yeah.
So watu wa WCB mnamkaribisha Anjella kivyovyote vile kupata support.
Ni wanawake ni wachache sana kwenye game yetu. Tuwapende, tuwajali ili wafike mbali. Kwa sababu wanawake ndio wameshikilia nchi. Wanawake ndio walezi, wanawake ndio wana huruma, wanawake ndio ambao wana uwezo kuunganisha vitu.
Bana, Mwijaku alifanya press. Alisema kwamba Harmonize hashauriki wala haambiliki. That's why yeye ameamua kumwama na kaja na msanii ambaye haambiliki wala hashauriki. Do you believe kwamba Mwijaku huko alipo WCB ni sehemu salama kwake kuliko kukaa kule kwa Harmonize? That's why ameamua kwa karibu.
Sitaki kuzungumzia mtu mwingine yote, lakini Mwijaku kuwa huku sasa unamuona tu alivyo nyumbani kwake sasa hivi akiposti sebule yake, maisha anayoishi, afya yake, ongea yake ibadilika sana. Kwa hiyo ni moja ya kuwa sehemu, yuko sehemu salama na WCB ni sehemu salama.
Sehemu ya mafanikio.
Lakini nitoe tangazo, ni marufuku msanii yoyote kulindwa na bouncer kama huna kitu. Ni marufuku msanii yoyote kulindwa na bouncer kama huna kitu. Huna cheni yenyewe, una machuma, una bouncer. Huna hela benki, una bouncer. Huna gari zuri, una bouncer. Huna Rolls Royce, una bouncer. Wewe ni mwehu. Wewe ni mwenda wazimu, wewe. Wajitoa akili. Kweli kuna hali mbaya. Nyumbani kweli inaanguka. Wewe una akili kweli? Afu eti una bouncer. Ni marufuku, nakwambia marufuku. Marufuku, saidia ndugu zako, marufuku. Saidia kwenu, marufuku. Dada zako wanapata shida, wanapata shida, sisi tunajua. Bouncer wa nini? Mwache Diamond anayeweza kukulipa bouncer, ndugu zako waishi vizuri. Yes, tiki ya blue, mama yake tiki ya blue. Wote waishi vizuri, wote wote. Machado usiseme. Unaangalia mimi hapo.
Sio yenyewe hiyo.
Blaza.
Piga mokostini.
Anaitwa JM International. Papa Mugilo.
Papa Mugilo, Papa Misifa.
Mtu hatari. Huyu Papa ndo mkongo wa kwanza ambaye hana tamaa.
Analana huyo.
Alafu wala hajigambi.
Na anajua.
Ameshinda watu wote maarufu. Alafu wala hajigambi. Hajigambi. Mugilo, hajigambi. Hajigambi.
Na watu wengine. Sasa tumalizie na hili hapa. Wanasema msanii akiendekeza mahusiano sana huwa anashuka kimziki. Ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Ni ukiwa una hela. Ukiwa una hela tu utashuka. Yaani kama una hela utashuka. Ndio maana nimeongea hapa ni marufuku. Marufuku wasanii, marufuku wasanii. Msiigeige. Msanii unaingia sehemu una hela? Umevaa nini? Mimi na saa hii hapa 737.
Nike.
Sawa? 37. Sawa. Hata nikilindwa na iPhone na mzigo. Hata nikilindwa sawa. Hata una ndugu yangu unalindwa, una kiswaswadu. Unalindwa unatembea tu kwa jinsi 7,000. Una akili kweli? Kisa ho, mimi kama Diamond. Badilikeni jamani, msiige. Huyu tajiri. Diamond ana uwezo wa kula hela zake miaka 10 na aziishi.
Miaka?
10 na aziishi.
Asiingize hata shilingi 100. Ale tu.
Ale tu hela tu aziishi. Mimi nimeangalia juzi ana draw fedha kwa ajili ya uwekezaji wa Mbosso wa EP yake. Pale imekula kama B kasoro sababu ni 800, 800, 700. Kwa kufuata wale wasanii nje, kurekodi mavideo kama B kasoro. Sasa kama mtu anatia B kasoro, huyo mwenzako nyimbo 6. Wewe tu nyimbo 10 umetia nini? Unatia huruma. Oh, mimi sifanyi nini? Una hela. Na utasanda tu.
Bwana Isa, mimi nakushukuru.
Wala sana.
Una hela sana, mimi najua wewe. Niambie ndugu yangu.
Uko vizuri sana ndugu yangu. Mungu ni mwema.
Asante bwana, nashukuru baba. Hongera kwa kuoa. Nimetoka kindava ndava. Si hapa. Sio hii.
Gari na ingia kwenye Rolls Royce uondoke.
Ah, hii sio yangu.
Ingia kwenye Rolls Royce.
Mimi natumia benzi.
Basi ingia na benzi yako.
Ipo hii hapa. Na simu kiboko. La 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 la. Wewe mwanamume bwana. Hivi wewe Baba Levo, ngoja. Kwani unadhani kuwa chawa mtu mmoja? Mimi huyu rafiki yangu. Unataka uwe chawa tuite sisi wawili.
Ah, wewe unajua hela zilizomo.
Mimi na huyu hela tunafanana tu. Hebu nisaidie.
Ndugu yangu.
Wewe unadhani unitafsiri gari?
Bora mniache, bora niache na ndugu yangu.
Eh bana, kwanza Bongo Movie wanamtafuta ndugu yako.
Bongo Movie
Bwana Bongo Movie watamtafuta.
Wako nje hapo.
Wako wapi?
Nje hapo getini.
wanatafutaje?
Watakupiga.
Nimewashauri vizuri. Mimi nimetoa ushauri wa kujibrand.
Umewashauri nini? Eh?
Sasa hilo ni kosa. Ushauri wa kujibrand.
Ah, lakini sasa ile umetoa lugha za yani umetoa
Nimewajaribu kuwashauri
Kuwaita nyumbu pale pa mwisho pale, nyumbu kwa sababu kuna wengine wana
nyumbu unahitaji binadamu wenzie.
ni kuwajaribu kuwashauri kwa lugha
akili, sio wote hawana akili.
Unajua kawaambiaje nani?
ambayo itawafanya wajue.
Hujasikia? Haya
Wala Diamond hahusiki kwenye hili.
Kawaita manyumbu.
Baba twenzetu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ama hadisiwe bana, huyu kawaambia Bongo Movie wanapelekana kama manyumbu.
Utamtoa vipi? Manyumbu. Na editor akaedit vizuri, akaeka nyumbu tena.
Sawa.
Yani
Sasa yeye na
Wanaingia mtoni.
katukana matusi.
ubaya gani? Ngoja nikwambie.
Sio sawa.
Ngoja nikuelekeze.
Toa lugha nzuri.
Kama unataka kuwashauri washauri
Nataka nimwelekeze Manara. Nataka nikuelekeze Manara. Mimi kazi pekee ambayo nimeifanya ni kujaribu kuwakumbusha
Ngoja kwanza asiongee.
kwamba wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava wote tunatakiwa tupande thamani sawa. Leo hii umeona Diamond show moja anafanya dola 100,000 ni milioni 230. Juzi nilisema wakasema kama mimi labda naongopa, lakini amenionyesha mikataba. Mimi unajua Diamond tunasema tunabishana naye. Huyu hapa shahidi. Sasa hivi akiniambia kitu tunabishana, tunaonyeshana mikataba. Sasa Bongo Movie gani analipwa dola laki?
Ah, wapo.
Wa yupi?
Kibao JB.
Yupi? Laki. Wewe
Duma,
JB.
unajua 250.
Duma, Duma.
Huyo Duma. Hivi ni Duma au Puma?
Bana, si baada ya gari yangu siku hapa.
Tuondoke bana. Wanatakiwa wapande, wanyanyuke, tuondoke, tutende kwa pamoja.
Ngoja kwanza.
So muda
Wewe salau zako shauri yako.
Wawai mbele.
hawezi kuniambia.
Bongo Trendy TV.